بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. الإيمان بعذاب القبر. قال رحمه الله: والإيمان بعذاب القبر، وأن هذه الأمة تفتن في قبورها وتسأل عن الإيمان والإسلام ومن ربه ومن نبيه. Kuamini adhabu ya kabri katika aqida ya Ahlisunnati wal Jamaa, na kuamini adhabu za kabr, na kwamba umma huu utafitiniwa katika makaburi yao na utaulizwa kuhusu iman na kuhusu Uislamu na kuhusu Mola wake na mtume wake. Kila mtu ataulizwa maswali hayo. Wayatihi munkarun wa nakirun, na mtu atamjia munkar na nakir. Kaifa shaa Allahu azza wa jalla, namna anavyotaka Allah azza wa jalla, wa kaifa arada, na vyovyote anavyotaka. Wal imanu bihi watasdiqu bihi, na kuamini jambo hilo pia na kulisadiq. Wal imanu bi'adhabi alqabri hadha waradat fihi ahadithu, kuamini adhabu ya kabri zimekuja katika jambo hili hadithi nyingi. Wa min alayati, na katika aya zilizokuja kuelezea jambo hilo, qauluhu tabaraka wa taala, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, moto watadhihirishiwa asubuhi na jioni, na siku kitakaposimama kiyama wataambiwa malaika, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni jamaa wa Firauna adhabu kali. Kwa aya inathibitisha adhabu za kabri, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa ashiya. Katika hayat barzakhia, baada ya kuzikwa, moto watadhihirishiwa asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Qala Sheikh Rabi' hafidhahullah, fa fir'aun wa qaumuhu wa kadhalika sa'iru al-kuffar yu'raduna 'ala an-nari ghuduwan wa 'ashiya. Hadha adhabu al-barzakh. Firaun na jamaa zake na makafiri wote watatiwa katika moto asubuhi na jioni. Hii ni adhabu ya barzakh. Barzakh ni uhai ulio kaburini, yani si kama ni uhai wa duniani na si uhai wa akhira. Hii unaitwa hayat barzakhia. Wa hadha adhabu albarzakh. Thumma atafa alayhi adhaba yaumi alqiyama, kisha akafanya atfu akautufisha adhabu ya siku ya Kiyama. Faqala ta'ala, wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, siku kitakaposimama kiyama wataambiwa malaika waingizeni jamaa wa Firauna na mwenyewe Firauna katika adhabu kali. Ila ayatin ukhra tufidu hadha, mpaka aya nyingine zinazofahamisha jambo hili la adhabu ya kabri kwamba ipo. Warada fi adhabi alqabri ani rasuli alayhi salatu wassalam fi sahihaini, imekuja pia dalili ya adhabu ya kabri kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam katika sahihain. Marra ala qabraini, Mtume alipitia kaburi mbili. Waqala, na kusema, innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabir, watu hao wa makaburi haya mawili wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana. Qala bala innahu kabir, lakini jambo hilo ni kubwa.
Ambalo ni sababu ya kuadhibiwa kwao ni kubwa. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, ama mmoja wao alikuwa akienda kwa watu kwa namima, kufanya fitna baina ya watu, kuchukua maneno ya hawa kupeleka kule kwa ajili ya kuleta fitna na uadui baina yao. Hiyo ndiyo namima. Kuleta fitna ni ile kuchukua maneno ya huyu kumpelekea yule, yule akwambia hivi, akwambia hivi, na yule naye maneno yake kumwambia huyu, alafu analeta fitna baina yao, inakuwa ni uadui. Hiyo ndiyo namima, ni katika madhambi makubwa. Idhan amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, ama mmoja wao alikuwa akienda kwa watu kwa hiyo namima, kufanya fitna baina yao. Wa amma al-akhar, na ama huyu mwingine sababu yake fakana la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri na mkojo, hajitakasi na mkojo. Yani anapofanya haja yake ndogo hahakikishi kwamba mkojo ule hautatoka tena, anajisafisha alafu anavaa nguo, hatimaye kumbe bado mkojo upo unadondoka na kuingia katika nguo zake, na hivyo hivyo anakwenda kuswali. Hadha huwa adamu listitari walistinzahi min albaul. Idhan waqa'a fi kabiratin fa'adhabahu Allahu fil barzakh, ameingia katika dhambi kubwa, Allah atamwadhibu katika barzakh. Hadha min aladilla ala anna an-nasa yu'adhabuna fil qabri bidhunubihim. Hadithi hii ni katika dalili za kwamba watu wataadhibiwa katika makaburi kwa sababu ya madhambi yao. Minha hadithu al-Bara, yani annahu yatihi munkarun wa nakirun wa yasalanihi. Katika hadithi hizo ni hadithi ya Al-Bara ibn Azib kwamba atamjia mtu Munkar na Nakir, malaika hao Munkar na Nakir, wayasalanihi, na watamuuliza kila mtu. Falmuminu yaqulu huwa Muhammadur Rasulullah jaana bilbayinati walhuda kama fi hadithi Asmaa faamanna bihi wattaba'nahu. Akiulizwa man nabiyuk, mu'min atasema ni Muhammad mtume wa Allah, ametuletea hoja za wazi, akatuletea mwongozo wa haki kama ilivyokuja katika hadithi ya Asma, faamanna bihi, tukamwamini, wattaba'nahu, na tukamfuata. Mu'min akiulizwa man nabiyuk, atajibu jawabu hilo sahihi, wa Muhammadun Rasulullah, ni Muhammad mtume wa Allah, ametuletea hoja za wazi, walhuda, na mwongozo wa haki kama ilivyokuja katika hadithi ya Asma, faamanna bihi, tukamwamini, wattaba'nahu, na tukamfuata. Wa hadithu al-Bara yusalu man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuk. Hadithi ya al-Bara hii ni kwamba ataulizwa mtu, nani Mola wako, nani mtume wako, na ni ipi dini yako? Haya ni maswali matatu ataulizwa kila atakayezikwa pale, man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk. Fayaqulu, mu'min atasema rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, wa dini ya alislam, na dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mumin atajibu majawabu hayo sahihi. Fayaqulu, malaika atamwambia arafnaka laqad kunta mu'minan fanim in kunta mu'minan au la mu'minan, tumeshakujua wewe ulikuwa ni mu'min duniani, kwa hiyo lala ukiwa wewe ni mu'min mwenye kusalimika. Fayu'radu alayhi maq'aduhu minan nar, kisha ataoneshwa mahali pake motoni, lau kana kafiran, lau angekuwa ni kafiri. Baada ya kujibu majawabu sahihi, kisha ataoneshwa pale pale mahali pake motoni. Lau angekuwa kafiri angeingia katika mahali hapo motoni, ataoneshwa mahali hapo. Thumma yuqalu, kisha ataambiwa awadhaka Allahu bimaq'adin fil janna, Allah amekupa badali ya mahali peponi, badala ya pale motoni Allah amekupa badali yake ni mahali peponi. Fayaqulu, atasema mumin, rabbi aqimis saa, e Mola wangu kisimamishe kiyama sasa hivi, nende katika pepo yangu. Fayaqulu, Allah atamwambia intadhir, subiri, usiwe na haraka. Huyo ni mumin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal mu'minin. Walkafiru yatihi almalakan, kafiri watamjia malaika wawili, fayasalanihi, nao watamuuliza man rabbuk wama dinuk, nani mola wako, ni ipi dini yako? Fayaqulu, kafiri atajibu ha ha la adri, sijui. Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu, nimewasikia watu wakisema kitu na mimi nikasema sijui. Qala Sheikh, wa nas'alu llaha as-salama fa innahu yukhafu ala kathirin minan nas, tunamwomba Allah salama, kwani huogopewa kwa watu wengi, huogopewa kwa watu wengi jambo hilo. Liannahu la ya'rifu ma'na risalata haqqa al-ma'rifa, kwa sababu mtu hajui maana ya ujumbe huu wa Allah, ukweli na uhalisia wa kujua. Wala ya'rifu anna Muhammadan jaa bilbayinati walhuda, wala mtu pengine hajui kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta hoja za wazi na mwongozo wa haki. Wala ya'rifu maana la ilaha illa Allah, mtu pengine hajui maana ya la ilaha illa Allah. Wa innama wajada an-nasa yaquluna shay'an faqalahu, isipokuwa aliwapata watu wanasema kitu na yeye akasema, lakini hajui lolote katika haya. Kwa hiyo nasalu Allah salama. Falyahdhari almu'minu, kwa mu'min atahadhari hivyo. Wayatadabbar kitab Allah, azingatie kitabu cha Allah. Waliyuidda al'uddata lihadhihi alijaba, na ajitayarishe matayarisho makubwa kwa ijaba hii, kwa jawabu hili sahihi. Waliyuidda al'udda lihadhihi alijaba, atayarishe maandalizi sahihi ya kujibu majawabu haya sahihi. Wa Muhammad ibn Abdullah jaana bilbayinat, Muhammad ibn Abdullah ametuletea hoja za wazi, walhuda, na mwongozo wa haki. Faamanna bihi, tukamwamini, wattaba'nahu, na tukamfuata. Yani hadha al-imana mutarattabun au mutarattibun ala ma'rifati al-huda walbayani alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Imani hii hupatikana kwa imani hii kujua mwongozo wa haki na uwazi ambao ameuleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanafaa fi hadha limtihani shadid, ukanufaisha imani hiyo kwa mtihani huu mkubwa. Mtihani mkubwa ni huo mtihani wa kaburi, wa kuulizwa maswali hayo matatu. Kwa hiyo hadha al-iman mutarattibun ala ma'rifati al-huda والبيان الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم فنفع في هذا الامتحان الشديد. Imani hii hupatikana kwa kujua mwongozo wa haki na bayana ambayo ameileta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikanufaisha kwa mtihani huu mkubwa. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول إنكم تفتنون في قبوركم mithla au qaribin min fitnati ad-dajjal, nyinyi mtafitiniwa katika makaburi yenu kama au karibu na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Fitna, nyinyi mtafitiniwa katika makaburi yenu kama au karibu na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Kwa hiyo fitnatul qabri ndio hiyo adhabu ya kabri na maswali hayo atakayoulizwa kila mtu. Kwa hiyo mu'min mwema atajibu majawabu sahihi, lakini asiyekuwa mwema na kafiri watajibu majawabu ya makosa na watiwe katika moto. Innakum tuftanuna fi quburikum mithla au qaribin min fitnati ad-dajjal, nyinyi mtafitiniwa katika makaburi yenu karibu na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Na itakuja kuelezea huko fitna hizo za Masihi ad-Dajjal, Sheikh ataelezea mbele ya risala hii. Wa fi tashahudi aidan Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat. Mtume amesisitiza kila mwenye kusali asome dua hii baada tashahudi wassalati ala nabii, asome dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, e Mola wangu mimi nataka hifadha kwako kwa adhabu hii ya kabri, wa min adhabi nar, na kwa adhabu ya moto, wa min fitnati almahya wal mamat, na fitna za uhai na fitna za mauti. Hii pia ni moja katika dalili zinazothibitisha adhabu alqabri. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr. Qala Sheikh Rabi' hafidhahullah, wa adillatu adhabi alqabri wal barzakh kathira, dalili za kuwa kuna adhabu ya kabri na adhabu ya barzakh ni nyingi. Wa minha ma dhakarnahu lakum, katika hizo ni hizo tulizokutajieni. Wa huwa amrun thabitun yu'minu bihi ahlu sunna, hilo ni jambo ambalo ni thabit na thubutu, wanaliamini ahlu sunna. Wa yunkiruhu almu'tazila, wanalikanusha jambo hilo Mu'tazila. Wa man qalladahum min ahli dhalal, na mwenye kuwaiga hao Mu'tazila katika watu wa upotevu. Kwa hiyo Mu'tazila katika jumla ya itikadi zao potofu ni kupinga jambo hili la adhabu al-qabr lililothubutu katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu kuonesha upotofu wa kundi hili la Mu'tazila. Qala wa inna hadhihi al-ummata tuftanu fi quburiha, katika misingi ya ahli sunna ni kwamba umma huu utafitiniwa katika makaburi yao. Watusalu anil iman wal islam wa min rabbihi wa min nabiyihi, utaulizwa umma huu kuhusu iman na Uislamu na nani Mola wake na nani mtume wake. Wayatihi munkarun wa nakirun kaifa shaa Allahu azza wa jalla wa kaifa arad, atamjia mtu Munkar na Nakir vyovyote anavyotaka Allah azza wa jalla. Wal imanu bihi watasdiqu bihi, na kuamini jambo hilo na kulisadiq. Kaifa yadkhulu munkarun wa nakirun fil qabri kaifa yashau Allah, ataingia vipi Munkar na Nakir malaika hao katika kabri? Ataingia kaifa yashau Allah, vyovyote anavyotaka Allah. Almalaku yadkhulu fi rahim, malaika anaingia katika mfuko wa uzazi wa kila mama. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, na anaamrishwa aandike matamshi manne. Malaika anaingia katika mfuko wa uzazi wa mwanamke mjamzito ikifikia ule wakati wa kupuliziwa roho yule mtoto aliye tumboni. Baada ya miezi minne analetwa malaika na kuingia katika mfuko wa uzazi wa kila mjamzito, na anaamrishwa malaika huyu aandike kwa mtoto yule matamshi manne: bikatbi rizqihi, aandike riziki zake, wa ajalihi, na muda wake wa kuishi duniani, wa shaqiyun am sa'id, na kwamba ni muovu au ni mwema. Kwa hiyo malaika anaingia anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa anaingia katika mfuko wa uzazi, vipi asiingie katika kabri? Ndio asema wayadkhulu fil qabri wayasalu kaifa, anaingia katika ardhi, halafu utaulizaje mtu kaifa? Maana alamu hadha, hatujui kaifa, hatujui aingia vipi, lakini madam ni hadithi imethibitisha hivi hivi, ataingia, wataingia malaika hao Munkar wa Nakir katika kabri na kuuliza maswali hayo matatu. Idhan wayadkhulu fil qabri, ataingia katika kabri. Wayusalu kaifa, alafu inaulizwa kaifa. Maana alamu hadha, hii hatujui kaifa. Yaalamuhu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye anayejua hilo subhanahu wa ta'ala. Wa akhbara bidhalik, akaelezea hilo Allah. Fama alaika illa aliman, wewe huna isipokuwa kuamini tu, huna wewe isipokuwa kuamini tu, usitie akili yako ukapinga. Fama alaika illa aliman. Wa mizatul mu'mini afdalu mazayahu annahu yu'minu bilghaib, sifa ya mu'min bora katika sifa zake mu'min ni kwamba anaamini ghaib.
Kila jambo ambalo la siri za Allah mu'min anaamini, ndiyo sifa ya mu'mini wa kweli. Mizatul mu'mini afdalu mazayahu annahu yu'minu bilghaib. Sifa ya mu'min bora katika sifa zake ni kwamba mu'min anaamini ghaib, kila jambo la ghaib ambalo ni la Allah analiamini mu'min bila kuulizia kaifa wala nini. Qala ta'ala alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Muttaqin, Allah anawaelezea hapa kwamba muttaqin ni kina nani? Ni wale wanaoamini ghaib na wanasimamisha sala na katika tulivyowaruzuku wanavitoa kwa ajili ya Allah. Fatu'minu bilghaibi alladhi tadhammanahu alquran wa tu'minu bilghaib alladhi tadhammanathu sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhi kallafahu Allahu bitablighi hadha alqur'ani wa bayanihi. Uamini ghaib ambayo imekusanywa na Qur'an na uamini ghaib ambayo imekusanywa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah amemkalifisha kufikisha hii Qur'ani na kuiweka wazi. Alladhi kallafahu Allahu bitablighi hadha alqur'ani wa bayanihi, mtume ambaye Allah amemkalifisha kuifikisha hii Qur'an na kuiweka wazi. Wa hadhihi min jumlati albayanat, na haya ni katika jumla ya bayana alizozibainisha Mtume SAW sallam kwa hii Qur'ani. Wa hadhihi ahadithu fiha tafsilu alayat allati dallat ala adhabi albarzakh au an-na'im fihi. Hadithi hizi zinapambanua aya ambazo zinafahamisha hiyo adhabu ya barzakh au starehe zilizomo katika barzakh. Kwa hadithi zinapambanua hayo. Hadithi za Mtume ndizo zinazobainisha yaliyo katika Qur'ani. Maneno ya Allah yanabainishwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye alielezea hivi kwamba kuna adhabu al-qabri, kuna munkar na nakir, watakwenda kumuuliza kila mtu katika barzakh. Kwa ni lazima kuamini, ni lazima kuamini mambo hayo, na yanaingia yote haya katika kuamini siku ya mwisho. Yote haya yanaingia katika nguzo za imani, ni kuamini siku ya mwisho na kuamini haya yote kuanzia kufa mpaka siku ya kiyama. Yote hiyo ndiyo siku ya mwisho, kuyaamini yote haya. Kwa hiyo waumini wamesifiwa kwamba yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa mwanadamu mtu asiwe na kutia akili kwamba vipi ataingia munkar na nakir, vipi yani haitakii mu'min kuuliza maswali kama hayo. As'ilatu dars. السؤال الأول: السلام عليكم ورحمة الله. أثر عن ابن سيرين وأيوب السختياني أو أيوب السختياني رحمهما الله في الابتعاد عن أهل البدع وعدم سماع حتى قراءة القرآن منهم. Imenukuliwa kwa Ibn Sirin na Ayub Sikhtiyani rahimahumullah kukaa mbali na watu wa uzushi na kutowasikiliza mpaka kusoma Qur'ani kwao pia mtu asisikilize kwa mtu wa bid'a. Sheikh Rabi aliulizwa swali hilo akaambiwa, kaifa tunazzilu hadhihi al-athara ala ashritati ahli al-bid'a walhizbiyin fala tusmi'u au fala tusma'u ashritatuhum, vipi athari hizi utaziteremsha kwa ashrita za watu wa bid'a na hizbiyin, kwamba wasisikilizwe watu wa bid'a na mahizbi, wasisikilizwe hata wakisoma Qur'ani. Fala tusma'u ashritatuhum, zisisikilizwe hizo CD zao na clip zao. Aljawabu hadha at-tahdhiru ma jaa an Ibn Sirin wa Ayyuba faqat. Sheikh Rabi anajibu tahadhari hii ya kutosikilizwa watu wa bid'a na mahizbi hata Qur'ani, tahadhari hii haikuja kwa Ibn Sirin na Ayub faqat. Jaa min Allah Wa min rasulihi wa min as-sahaba wa min at-tabi'in wa a'immati al-islam. Tahadhari hii imekuja kutoka kwa Allah na mtume wake, pia kutokana na masahaba na tabi'in na maimamu wa Uislamu, ndio waliotahadharisha hivyo, si Ibn Sirin peke yake na Ayub As-Sakhtiyani rahimahumallah. Faqad jaa min Allah wa min rasulihi wa min as-sahaba wa min at-tabi'in wa a'immati al-islam. Qala Sheikh Rabi' wa yanbaghi lidh-dha'ifi alla yu'arrida nafsahu lilfitan, inatakikana kwa mtu dhaifu asiitegemeze, asiisababishie nafsi yake fitna. Anatakikana mtu dhaifu asiisababishie nafsi yake fitna kwa kuwasikiliza hao mahisbi na watu wa bid'a. Wa an yan'a binafsihi an ahli albid'a, aiweke mbali nafsi yake na watu hao wa bid'a. Mtu asijisababishie fitna akajidai kwamba anasikiliza CD zao na klipu zao hao mahizbi, asijiamini. Wayambaghi lidhaifi alla yu'arrida nafsahu lilfitan, inatakikana kwa mtu dhaifu asisababishie nafsi yake fitna. Wa an yan'a binafsihi an ahli albid'a, aiweke mbali nafsi yake na hao watu wa bid'a. Kwa hiyo hii imekuja katika Qur'ani, imekuja katika hadithi. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu aywa fi hadithin ghairi. Qur'ani inasema hivyo, kukaa mbali na watu wa bid'a na kutowasikiliza. Na zimekuja nyingi athari za salafu saleh kina al-Hasan al-Basri na wengineo, la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum, msikae na watu wa bid'a wala msiwajadili, msifanye mujadala nao. La tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa bid'a, nafsi ya kukaa msikae nao. Nimepata clip moja, yule mtoto wa kule Unguja, mtoto yule wa Kiunguja wa Sheikh Nasr Bachu, anasema na ziara Mombasa nitakwenda kukaa na Abu Hashim. Kama isikia hii sauti yangu asije akanitafuta, siwezi kukaa na mtu wa bid'a. Kama asikia hii sauti yangu asije akanitafuta, mimi siwezi kukaa naye, sikai na mtu wa bid'a. Akakae na kina Barahiani mahizbi wenzake watu wa bid'a. Mrongo mkubwa huyu mtoto, mtoto wa Kiunguja mrogo sana. Kwa hiyo hakuna kukaa na watu wa bid'a. Naam. As-su'alu athani, hal yuqalu inna ahla as-sunnati wal jamaa lam yakhtalifu fi usuli al-aqidati abada? Je, inasemwa kwamba watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, hawajakhtalifiana katika misingi ya aqida kabisa? Hal yuqalu hadha inna ahla sunnati wal jamaa lam yakhtalifu fi usuli al-aqidati abada? Je, inasemwa hivyo kwamba watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, hawajakhtalifiana katika misingi ya aqida milele? Aljawabu naqul as-sahabatu makhtalafu, masahaba hawajakhtalifiana katika misingi ya aqida kabisa. Amma ahlu sunnati wal jamaa famin afadhilihim man waqa'a fi ba'd al-ikhtilafat al-basita allati la tu'athiru ala al-manhaj. Asema min afadhilihim man waqa'a fi ba'd al-ikhtilafat al-basita, katika watu bora katika ahlu sunna kuna walioingia katika baadhi ya tofauti hizi ndogo, ikhtilafati ndogo ambazo haziathiri juu ya manhaji. Mithla al-islam wal-imani shay'un wahid, kwamba Uislamu na imani ni kitu kimoja, au huma shay'ani mutaghayirani, au ni vitu viwili tofauti. Wamekhtalifiana katika jambo hilo. Al-islamu wal-imanu, je, ni shay'un wahid, ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Wa kullu lahu mustanaduhu, kila mmoja ana dalili zake, kila mmoja ana dalili zake ikhtilafu hiyo. Wasawabu anna al-islama wal-imana shay'ani mutaghayiran, sawa ni kwamba Uislamu na iman ni vitu viwili tofauti, sio kitu kimoja.
Falislamu kama fi hadithi Jibril yuradu bihi al-a'malu adh-dhahira. Uislamu kama ilivyo katika hadithi ya Jibril, yuradu bihi al-a'malu adh-dhahira, hukusudiwa Islam ni amali za wazi, swala, siyam, sadaqa, ni amali za wazi zinazoonekana. Wal imanu al-a'malu al-batina, na iman ni amali za ndani. Hiyo ndio tofauti baina al-Islam wal iman. Idhan al-Islam yuradu bihi al-a'malu adh-dhahira wal imanu al-a'malu al-batina. Al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ila dhalika sabila. Uislamu ni kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na kusimamisha sala na kutoa zaka na kufunga Ramadhan na kukusudia Al-Kaaba kwa ibada ukiweza njia ya kuendea huko. Al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Imani ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar. Kwa hiyo imani ni amali za ndani, Uislamu ni amali za dhahir. Fa idha ijtamaa iftaraqa, fa idha ijtamaa iftaraqa, yakikutana matamshi haya mawili hufarikiana, yani kila moja linakuwa na maana yake. Yakiwa pamoja kila moja linakuwa na maana yake. Wa idha iftaraqa, na yakifarikiana, ijtamaa, hukusanyika, inakuwa ina maana moja. Fa idha ijtamaa iftaraqa, yakikusanyika mahali pamoja hufarikiana maana yake, yani kila moja linakuwa lina maana yake. Alislamu ina maana yake, ni amal za dhahira. Al-imanu ina maana yake, ni amal za dhahira. Mithla qawlihi ta'ala, qalat al-a'rabu amanna, sio qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Hapa ni kwamba imetajwa iman na Uislamu. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, yametajwa mawili hapa, kila moja lina maana yake, lakini likitajwa moja yanaingia yote mawili. Innamal mu'minuna ikhwa, imetajwa iman, mu'minun ni muslimun, unafasiri pia waumini wote au waislamu wote ni ndugu, sababu imetajwa mara moja tu, innamal mu'minuna ikhwa. Hapa ndio idha iftaraqa, idha ijtamaa iftaraqa, yakiwa pamoja yametajwa pamoja katika aya moja au hadithi moja na farikiana. Wa idha iftaraqa ijtamaa, ndio hiyo innamal mu'minuna ikhwa. Fakhtilafatun min hadha an-nahwi, ihtilafu ni kwa upande huo, hiyo tofauti ya hao ahlu sunna wametofautiana kutalifiana katika mfano kama huu. Wa hiya la tadhurru insha Allah, ikhtilafu hiyo haidhuru insha Allah. السؤال الثالث: هل يفهم من كلام الإمام أحمد في تبديع الواقف في القرآن أنه لا يقبل من أحد في الفتن الكلام المجمل حتى يميز قوله ويبينه؟ Je, hufahamiwa kutokana na maneno ya Imamu Ahmad katika kumbadiisha alwaqif, yule mwenye kusangaa katika Qur'an, anayesema kwamba sijui Qur'an ni makhluq au si makhluq, anayesema hivyo ndio alwaqif. Je, hufahamiwa kwa maneno ya Imamu Ahmad kwamba huyo ni mzushi? Annahu la yuqbalu min ahadin fil fitna alkalamu almujmal, kwamba haikubaliwi kwa yoyote katika fitan maneno ya jumla kama hayo, hata yumayiza qawlahu wa yubayinahu, mpaka ayapambanue maneno yake na kuyabainisha. Si katika hii tu, katika jambo lolote la fitna, ikiwa yeye habainishi maneno yake, anajificha ficha, hayuko huku wala huku, umeelewa? Je, inachukuliwa maneno ya Imamu Ahmad kwamba huyu pia Anaingia kwamba haingii katika fitna na hayuko upande huu wala huu. Je, pia maneno yake haya yanaingia katika mambo hayo ya fitan au ni katika upande huu wa Qur'ani peke yake? Aljawabu, wallahi hadha min alkalami almujmal, hii ni katika maneno ya jumla. Hadha min alkalami alwadih fi albid'ah, hii ni katika maneno ya wazi katika bid'a. Lamma yatawaqaf hadha kalamun bayinun au shakkun wadihun, na'am. Asema mtu anapotawakaf, haya ni maneno ya wazi au ni shaka ya wazi. Mtu anapotawakaf kwamba habainishi yuko upande gani au yuko katika kauli gani, inakuwa huu ni amebainisha au ni kwamba yuko katika shaka ya wazi? Naam, ndiyo, ni kwamba yuko katika shaka ya wazi. Lakin kana sualu Ahmad baddaa fi hadha hal nubaddi'u amthala haula. Alimamu Ahmad amembadiisha mtu katika jambo hili la Qur'ani. Je, tuwafanye mubtadia mfano wa hawa? Naam, nubaddi'u amthala haula. Asema Sheikh Rabi, ndiyo tunawafanya mubtadia mfano wa hawa. Idha tawaqqafa, mtu akitawaqaf akisangaa, qala alqur'anu makhluqun au ghairu makhluqin, tawaqafa. Akiulizwa mtu, je, Qur'ani ni kiumbe imeumbwa au haikuumbwa? Yatawaqaf, asema mimi sisemi kwamba imeumbwa au haikuumbwa. Hadha nubaddi'uhu au la nubaddi'uhu, tunamfanya mtu huo ni mubtadi' au si mubtadi'? Ashekh yaqul nubaddi'uhu, huyu tunamfanya ni mubtadi', ni mzushi. Idha tawaqqafa, akisangaa, wa qala la adri alqur'anu makhluqun au ghairu makhluqin, mubtadi', huyo ni mzushi. Qala lakinna aljahila la yubadda'u hatta ya'lama fayaba alhaqa, lakini mtu mjinga haambiwi kwamba ni mzushi, habadiishwi mpaka ajue haki, kisha akaikataa haki, hapa anaambiwa ni mzushi. Mjinga mjinga hajui jambo hili, huyu la yubadda'u, habadiishwi, hafanyi ni mubtadi'. Lakini mtu anajua dalili hizi, halafu yeye akasangaa kwamba hawezi kusema Qur'ani eti si mjini makhluk au si makhluk, huyu sasa ndo anaambiwa huyu ni mzushi kwa ile kusangaa kwake, sababu dalili ziko wazi kwamba Qur'ani si kiumbe, Qur'ani haikuumbwa. Dalili nyingi tumezisoma za Qur'ani na hadithi. Kwa hiyo mtu akisangaa hapo ndio anaambiwa huyu sasa ni mzushi. Lakini kama mtu ni jahil hajui hivi, huyu la yubaddau, habadiishi mpaka ajue.